Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana na Dr. Riziki Mkali Malela. Jambo kubwa ambalo mimi limenifanya nimtafute Dr. Riziki Mkali Malela ni kutokana na jambo ambalo lilitokea linalomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaitwa Goodluck Gozbert. Lilitokea swala la kuchoma gari, lakini nyuma yake zilikuwepo stori za kwamba baada tu ya kupewa gari ile na Nabii Jodevi, basi alichukuliwa nyota yake. Sasa Dr. Riziki ana ufafanuzi mkubwa sana kuhusiana na mtu kuibiwa nyota yake. Sasa tunataka tupate baadhi ya nondo kutoka kwa Dr. Riziki, atuambie je, upo uwezekano wa mtu kuibiwa nyota yake, kuchukuliwa nyota yake baada tu ya kupewa zawadi, ama hata kama mtu hajapewa zawadi basi uwezekano wa kuibiwa nyota yake upo? Tutapata ufafanuzi wa kina sana. Dokta, habari yako?
Habari ni nzuri, habari za masiku.
Safi, kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwema. Sijui kwa upande wako.
Niko vizuri.
Asante. Mwaka nafikiri sasa tumeuanza na tuna muda kidogo hatujaonana. Kwa hiyo nafikiri mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11. Wa 11. Ni muda kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu uhai upo. Naam.
Sawa sawa. Kabla tujaenda mbali sana, nataka kujua hivi upo uwezekano wa mtu kuiba nyota ya mtu mwingine?
Uwezekano wa kuweza kuiba nyota ya mtu ni mkubwa. Nyota inaibiwa vipi? Kwa uzoefu wangu mimi, nina zaidi ya miaka 10 sasa kwenye tiba. Na ni vitu vingi ninavyovifahamu haswa katika upande wa ukuu wa nyota ya mwanadamu, sababu tunasema nyota ya mwanadamu ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo pindi mtu anapokuwa amechezea nyota yako au amechukua nyota yako, tafsiri yake kachezea maisha yako na kachukua maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukapuuza kwa vitu vingine, lakini sio swala la nyota. Mtu anapochukua jukumu la kuweza kuchukua nyota ya mtu, ina maana umemwangusha yeye mpaka uchumi wake. Kwa hiyo kimsingi swala la nyota, kuchukuliwa kwa nyota ya mwanadamu ni jambo rahisi tu, haswa kwa wale watu tunasema watu wale wa jicho la tatu. Mtu mwenye falme za jicho la tatu anao uwezo wa kuchukua nyota yako. Lakini pia mchawi anao uwezo wa kuchukua nyota yako. Mshirikina pia anao uwezo wa kuchukua nyota yako. Inachukuliwaje? Mara nyingi nyota ya mtu huchukuliwa pindi ambapo mnapokuwa mmekutana na mnasalimiana. Ule utamaduni wa kuweza kupeana mikono kwa kusalimiana ni mfumo ambao huwa unawezesha sana kuweza kuchukua nyota ya mtu na mtu akaitumia nyota yako. Kupeana tu mikono hii. Kuna dawa fulani ambazo huwa zinapakwa mkononi. Akitaka kuja kuchukua nyota yako ni rahisi sana. Rahisi sana. Kitendo cha kumpa tu mkono, mkapokezana mkono, biashara inaishia hapo. Mwanadamu ametawaliwa na nyota 12. Kwa hiyo leo ukikutana na Dr. Riziki akishakuchukua za kwako tatu, umebakia na ngapi kwenye 12?
Nane.
Zimebaki na 8. Kesho utakutana na mtu mwingine tena atachukua 3. Kesho kutwa atachukua 1. Huyu utakutana mwingine atachukua 4. Atakutana mwingine, mwisho wa siku unaweza ukabaki na nyota 1 au 0 kabisa. Na ukishabaki na nyota 0, tafsiri yake kila jambo utakapokuwa unalifanya wewe katika ulimwengu huu ni 0 tu. Hata kazi, hata kama umesoma kiasi gani, una kipaji kiasi gani, kama una nyota 0 huwezi kufanya chochote. Tunawapokea watu wengi. Unakuta amesoma vizuri, elimu yake nzuri, lakini kwenye kupata kazi ni changamoto. Zaidi ya miaka 10 yuko nyumbani na vyeti vyake vinapigwa umande. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Nyota zinachukuliwa tena kwa njia rahisi sana. Na ndio maana unakuta watu wenye elimu ya nyota mara nyingi anapokuwa na hiyo elimu ya nyota anafahamu kabisa kwamba nyota yangu, nyota huwa inachukuliwa kwa namna fulani. Hata upeanaji wa mikono lazima utakuta anaweza akakunja ngumi tu.
Umenielewa? Anakunja ngumi, salama bwana, salama, hivyo. Umeona?
Hakupi mkono.
Hakupi mkono. Na mara nyingi watu hao wenye tamaduni hizo za kukunja ngumi, labda anakupa mkono namna hii kwa kutumia ngumi yake, mara nyingi huwa wana karama kubwa ya utambuzi kwamba huyu lengo lake sio zuri. Na inakuwa yawezekana akawa anatawaliwa na majini wa miamba ya saba. Umeona eh? Majini wa miamba ya saba wana upeo mkubwa sana katika upande wa kufahamu. Kwa hiyo ukiwa naye kiumbe kama huyo, ni rahisi kumjua mtu mwenye nia mbaya kwako. Ni rahisi sana.
Badala ya kutoa mkono anatoa tano.
Unatoa tano. Mfano mzuri nitakupa, kuna huyu nani, rais wa Burkina Faso, Ibrahim Traore.
Ibrahim.
Huyo ni mtu ambaye si rahisi sana kuweza kukupa mkono hivi mkupeana. Mara nyingi anakukunjia ngumi hivi, mnamalizana hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua madhara ya kupeana mikono ni nini. Lakini kwa ambao wenzangu na mimi hatujui kwamba madhara ya kupeana mikono na nini, utakayekutana naye tu nampa mkono kujua umesalimiana, kumbe tayari kashatoka na mbili. Kadi siku zinavyozidi kwenda unaendelea kudrop. Kwa hiyo swala la kuchukuliwa nyota ni kawaida sana sana sana, haswa kwa mtu ambaye nimesema, kwa mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa jicho la tatu, nikiwa na maana Freemasons yao, nikiwa na maana wachawi, madaktari wa tiba asili halikadhalika, lakini pia washirikina. Naam.
Oh, ni muhimu kujilinda kwa kutoa tano.
Ni muhimu sana kujilinda katika kutoa tano. Tusione kwamba labda ni jambo la kihuni, mtu anakupa mkono na wewe unakunja ngumi ukahisi labda ni kitu cha kihuni. Hapana, kuna siri kubwa imejificha hapo, watu hawajui. Naam.
Jamani, niliwaambia niko na Dr. Riziki. Kwa ambao hamfahamu Dr. Riziki, pengine ndio mara yako ya kwanza unamuona Dr. Riziki. Bwana huyu ni mtaalamu wa tiba za asili. Kwa lugha rahisi ni mganga wa kienyeji. Si ni sawa Dr.?
Naam, naam, naam.
Ingawa watu wakiona headphone sikioni wanaona sasa mganga wa kienyeji kagonga suti vizuri na headphone.
Mganga wa kienyeji kwanza ni neno ambalo sisi tumelizoea. Tunasema ni daktari wa tiba asili. Daktari wa tiba asili. Tunapozungumzia mganga wa kienyeji si neno baya, kwa sababu mganga hata wenzetu wazungu wanatumia. Ukienda hapo Muhimbili utakuta kuna mganga mfawizi, umenielewa? Vitu kama hivyo. Chumba cha mganga mkuu unakuta wameandika hivyo. Kwa hiyo mganga ni neno tu ambalo ukilipeleka kiasili, ukilitamka mitaani watu wanadharau kuona kwamba mganga tena. Hivyo, yani mtu anatengeneza ile taharuki, lakini nashindwa kuelewa kwamba kwa nini linakuwa katika upande wa taharuki kiasi hicho, wakati mganga ni neno kama maneno ya kawaida mengine. Umenielewa? Mganga hujaainisha mganga gani? Mganga wa tiba asili au mganga wa kizungu? Umenielewa? Kwa hiyo unapozungumzia daktari wa tiba asili ni mganga, mganga wa kienyeji hivyo hivyo, inabaki kuwa hivyo tu. Naam. Kwa hiyo si neno baya wala sio jina baya, ni tamaduni zetu.
Turudi hapa kwenye nyota hapa. Goodluck Gozbert ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Miaka mitatu nyuma tuliona video yake akiwa amekabidhiwa gari, kapewa gari na nabii mmoja huko Arusha anaitwa Nabii Jodevi. Miaka ikaenda, ikaonekana kama muziki wa Goodluck Gozbert ni kama una drop, ingawa sababu hazikujulikana, lakini maneno yakaanza kusema kwamba baada ya kukabidhiwa ile gari nyota yake pengine inaweza ikawa imeibiwa, ndio maana ana drop. Yalikuwa ni maneno maneno tu. Juzi tumeshuhudia yeye mwenyewe Goodluck Gozbert amelichoma lile gari. Ingawa hajasema sababu ya kuchoma gari kwamba pengine nyota yake ilikuwa imeibiwa. Pengine nataka nikuulize, umeona hili sakata? Lakini pia kama umeliona hili sakata kwa jicho lako wewe la utaalamu wa tiba za asili, unaona nini na una lipi la kusema?
Mimi nafikiri kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza kwamba swala la kuchukuliwa nyota ni jambo la kawaida, haswa kwa watu ambao wanaishi katika tabaka mbili, ulimwengu wa macho ya kawaida na ulimwengu wa kiza, yani ulimwengu wa jicho la tatu. Nikizungumzia kuhusu Gozbert pamoja na mtumishi wa Mungu nani huyu Jodevi, sitaki kusema kwamba namtetea Jodevi. Sitaki kusema namtetea Jodevi na wala sijui karama aliyokuwa nayo ni ya karama inayotokana na jicho la tatu au ni jicho la Mungu. Hiyo sitaki kuzungumzia kwa sababu sijui.
Umenielewa? Na nazungumza haya maneno leo mchana kweupe, na wengine wanaweza wakasema kwamba labda pengine Dr. Riziki anamtetea nani mtumishi wa Mungu, lakini pengine anaijua siri. Sijui siri yoyote, ila uhalisia sisi tunapokea watu wa kila aina hapa. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi sijui ni ostazi, haijalishi sijui ni kabila gani, rangi, tunapokea watu wa kila aina. Lakini sina maana ya kwamba labda pengine mtumishi huyo alishawahi kufika kwenye ofisi yangu, la hasha. Nazungumza kitu ambacho mara nyingi huwa kinatokea na tunapokea watu wa design mbalimbali. Sawa? Nikiwa na maana hata hao wasanii wenyewe tunawapokea. Lakini miongoni mwa sifa ya daktari ni kuweza kutunza siri ya mgonjwa wake na muhitaji wake. Hizo ni miongoni mwa sifa 10 za daktari wa tiba asili. Sitakiwi kuzungumza. Lakini sasa niende kwenye uhalisia, kulingana na kwamba nimekuwa katika tasnia hii ya tiba kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Nikizungumzia sakata la GeorDavie pamoja na Gozbert, tunakuja kuambiwa kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna watu tunapokea wa design tofauti tofauti. Mchawi yuko kazini siku zote. Mchawi yuko kazini siku zote. Nitakachomshauri Gozbert, ana kila sababu ya kuweza kutafuta mchawi wake. Napozungumzia mchawi yuko kazini siku zote, mchawi akiku overtake, akikuataki kwa mbele, mchawi cha kwanza anaangalia future yako, fikra zako ni nini. Akishagundua kwamba mawazo yako ni haya, anatembea kwenye mawazo yako kuhakikisha kwamba anakuangamiza kupitia mawazo yako. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukizungumzia Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa kitendo alichoweza kukifanya kile pale, moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba alishaingiwa na wasiwasi muda mrefu. Yaani kwenye mfumo mzima toka alivyokabidhiwa ile gari, alishaingia kwenye mfumo wa wasiwasi. Maisha akaanza kuishi na maisha ya wasiwasi. Labda pengine unajua kwenye maisha haya kuna kupanda na kushuka. Sasa pengine alipoanza kushuka kidogo, wasiwasi ikaja. Lakini pia na yale maneno ya pembeni pembeni kwa marafiki. Unapokwenda unapopatwa na jambo, mara nyingi huwa tunapenda kukimbilia kwa marafiki kutaka ushauri. Sasa pindi unapofikisha taarifa zako kwa rafiki ukamgusia hisia zako, bwana mimi na mashaka jambo hili linatokana labda na kitu fulani, rafiki yako lazima atagongelea msumari pale pale kwamba hili bwana ni kweli kabisa, yawezekana likawa hivi. Sasa mchawi kwa sababu anakuwa yuko kazini muda huo na tayari ameshaona fikra zako ni nini, anaenda kutembea kwenye hisia zako zile zile kukuaminisha kwamba GeorDavie ni mshirikina, GeorDavie ni Freemason, GeorDavie ni ulimwengu Illuminati, ambayo ndio Freemason yenyewe tunasema. Umeelewa vizuri? Sasa akishagundua kwamba hisia zako ziko kule, haendi nje na hisia zako, atakuchapa kwenye hisia hizo hizo, atakuchapa kwenye hisia hizo hizo, na mwisho wa siku hata ndoto unazoziota usiku lazima utaota ndoto zaidi ya 20 ndani labda ya siku 30, ndani ya mwezi mzima unaweza ukaota ndoto zaidi ya 20 au 30. Umenielewa vizuri? Ndani ya huo mwezi. Ukilala mchana utaletewa picha ya huyo huyo unayemuhisi. Ukilala usiku utaletewa picha ya GeorDavie huyo huyo. Mwisho wa siku sasa utakwenda kuchukua hatua ngumu, kumbe matokeo yake GeorDavie hajahusika kwa namna yoyote ile. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo mchawi siku zote yuko kazini, na mchawi siku zote hutembea kwenye nyayo za hisia zako. Anakutembeza humo humo. Mwisho wa siku atakuotesha. Mfano kama hivi tunasikia kuna interview yake moja ambayo ni baada ya kuwa imetoka interview yake ya kwanza, baada ya kuanza kuzungumza ilikuwa na masaa karibu mawili. Nilijaribu kuweza kuitizama. Bahati nzuri mimi huwa nikimtizama mtu najua tu kabisa huyu yuko sawa kiakili au tayari akili zake ni nusu kwa nusu. Najua. Nimeangalia interview yake ya nani huyu Gozbert kwa almost masaa mawili.
Lakini nilivyoifuatilia ile interview kwa umakini, nilikuja kugundua kwamba hayuko sawa kiakili. Saikolojia yake haiko sawa.
Goodluck.
Goodluck haiko sawa, saikolojia yake haiko sawa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachomtafuna. Kuna kitu kinachomtafuna ndani ya nafsi ya kwake, zile hisia. Na katika maisha yako Mbengo, na kusisitiza hata wewe usije ukaishi kwa mifumo ya hisia. Ni mbaya sana. Kuhisi ni kubaya. Unapoingiwa na hisia, siku zote unaweza ukachukua hatua yoyote, hata kama ya kuua au kujiua mwenyewe kwa sababu ya hisia. Usisafiri, usiishi kwenye mifumo ya hisia. Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo kimsingi nilivyofuatilia ile interview yake, moja kwa moja maneno anayoyaongea na namna anavyozungumza, unaona kabisa huyu ana kitu ndani ya mwili kinachozungumza, sio yeye. Yaani ndani ya mwili wake kuna kitu kinazungumza na sio yeye. Na mchawi ndivyo alivyo, anaweza akakupachikia kiumbe ndani ya mwili wako kikawa kinazungumza chenyewe, sio wewe.
Sio wewe.
Kwa hiyo nilivyoifuatilia ile interview ya masaa karibu mawili, nilikwenda kugundua sio Gozbert anayeongea, isipokuwa kilichoko ndani ya mwili wake ndicho kinachoongea yale. Kwa kimsingi hayuko sawa kiakili. Na hili naishauri hata familia sasa iweze kukaa kuweza kuona namna gani inamsaidia. Na katika upande wa kikao chao cha kifamilia, wasiende kujaribu kutaka ushauri kutoka kwake, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ameathirika kisaikolojia, na kinachozungumza sio yeye, kinazungumza kilichoko ndani yake. Kwa hiyo wasimpe nafasi kwenye kikao cha familia kuchangia chochote. Pengine hata kama atakuwepo, basi awepo tu kama Boshen, lakini wasimpe nafasi ya kuweza kuchangia chochote kwa sababu sio yeye. Na njia pekee ambayo nawashauri kama familia, njia ni mbili tu. Njia ni mbili tu za yeye kumuokoa. Njia ya kwanza, atumie waumini wa dini. Atumie waumini wa dini.
Viongozi wa dini, waumini wa dini,
Viongozi wa dini, sorry. Atumie viongozi wa dini katika upande wa kujinasua kwenye huo mtego aliokuwa nao. Akiona huko sasa ameshazurura karibu makanisa 20 na akaenda mpaka kwa maostazi wamempa kisomo, lakini bado hali yake, na mshauri azungukie kwa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya usaidizi, Waganga wa tiba za asili.
waganga. Yule ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu, na ikumbukwe kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini mganga wa tiba asili sio mchawi kama wanavyozani wao. Mganga wa tiba asili kazi yake ni kutengeneza na kuharibu mahali penye uharibifu. Mara nyingi huwa napenda sana kutumia kauli hii kwamba daktari wa tiba asili, mganga wa asili, kazi yake kubwa ni kutengeneza mahali panapostahili kutengeneza, na anaharibu mahali ambapo panastahili kuharibu. Nikiwa na maana ya kwamba unapokuja Mbengo kwa ajili ya kwamba labda pengine umeibiwa kitu chako nyumbani au mkeo anachepuka, ninapomfunga mimi asichepuke, huo ni uchawi, lakini ni uchawi mzuri. Na tukumbuke miujiza ilifanywa mpaka na manabii. Biblia inasema hivyo, Qur'an inasema hivyo. Sasa cha ajabu hakuna hapo. Tunapokuja kufanya sisi yale yale maajabu ambayo yalifanywa na mitume, mwisho wa siku tunaonekana sisi ni wachawi. Kwa nini wasianze kuwa wachawi mitume ambao walianza na hizo na hayo maajabu na hiyo miujiza? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kuitwa kwamba labda pengine madaktari wa tiba asili ni wachawi ni kutokuwa na uelewa na elimu ya kutosha kuhusiana labda pengine na Biblia au na Qur'an. Kwa sababu hayo tunayoyazungumza hayo hayajaanza kwa madaktari wa tiba asili, yameanza kutoka kwa manabii na mitume, miujiza hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo namshauri asiingie kwenye fikra hizo kuona labda akija kwa madaktari wa tiba za asili basi atakuwa ameingia kwenye ushirikina. Hiyo ni katika njia ya kumsaidia, kwa sababu kilichoko ndani yake kimeingia, na si kana kwamba kimeingia kwa sababu alikuwa hamuamini Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anasali, anaimba, lakini mwisho wa siku kimeingia. Kwa hiyo ushauri wangu ni tabaka hizo mbili tu. Azunguke kule anakokuamini kwanza. Akishajiridhisha kwamba nimetembea vya kutosha, nimeombewa vya kutosha, nimebeba mafuta na chumvi vya kutosha, lakini hali yangu bado, Basi asisite kuweza kuwaona madaktari wa tiba asili kwa msaada. Hizo ndo njia mbili pekee, sambamba na kumuomba Mungu wake, kwa sababu hata Mungu pia anakusaidia pindi ambapo unapokuwa wewe umejipambania, yani kujisaidia. Umenielewa? Kwa hiyo kimsingi namshauri hivyo tu kwamba awe na umakini, yani familia ikae, ikishakaa itafakari kwamba hiki alichokuwa nacho na kadri siku zitakavyozidi kwenda hali yake itaendelea kubadilika, kwa sababu kisaikolojia hayuko sawa kabisa. Wewe kama umefuatilia interview yake umemuona hayuko sawa. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda kile kitu kinaendelea kumtesa zaidi. Leo tumeona akachoma gari ya Jodevi, kesho atachoma gari yake ambayo kanunua yeye mwenyewe. Umenielewa vizuri? Kesho anaweza akachoma mpaka nguo zake kwa kuamini kwamba hata hizi nguo si salama. Tuliona siku amekwenda kwa Jodevi alikuwa na suti kama ya kwangu. Lakini ipo siku tutaona, leo tumeona gari, lakini kesho tutaona anatoa suti anachoma. Kwa sababu tu ni suti ambayo ilikumbatiwa siku wamekutana na Jodevi madhabahuni. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi inatakiwa awe makini sana. Yaani familia iwe makini. Yeye siwezi kumhukumu kwa sasa na kuweza kumpa labda ushauri wa nini cha kufanya, ila naipa ushauri familia yake nini cha kufanya. Na ushauri wangu ni huo wa namna mbili tu. Wampeleke mahali ambapo wao wanaamini kwamba atakuwa salama. Ikishindikana wampeleke kwa madaktari wa tiba asili. Na wala sijazungumza lazima waje kwa Dr. Riziki, no. Bahati nzuri mimi ni kiongozi katika upande wa tasnia hii ya tiba za asili. Nazungumza pia kama kiongozi wa madaktari wa tiba asili. Familia impeleke kwa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya usaidizi wa jambo lake. Vinginevyo atalaumu kila mtu, atamuona mchawi kila mtu, lakini ukweli utabaki kuwa hapo, hayuko sawa kisaikolojia. Na
Kwa hiyo ule uamuzi wake wa kuchoma ile gari, watu wakasema pengine ni katika harakati za kurudisha nyota ambayo yeye anahisi hiyo nyota imeibiwa. Wewe lako ni lipi?
yeye anahisi kwamba nyota imeibiwa, kwamba kitendo cha yeye kuwa anashuka kila siku katika upande wa muziki, hisia zake moja kwa moja anasema nyota zake zimeibiwa.
Watu wanasema, sio yeye.
Watu wanasema kwamba nyota zake, hata yeye pia anahisi hivyo, kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kuchoma gari, tafsiri yake umeshaipeleka hisia yako huko.
Anasema ni maagizo ya Mungu, aliambiwa na Mungu usitumie hiyo gari.
Ndio maana nikakwambia kwamba mchawi siku zote yuko kazini, na mchawi anaweza akajivalia ngozi ya kondoo hali kwamba ni mbwa mwitu. Anaweza akamuaminisha kwamba anayezungumza ni Mungu, umenielewa? Lakini asiwe Mungu. Na ikumbukwe, mchawi yoyote anapoingia kwenye chama cha kichawi kujiunga, mara nyingi huwa anavisaliti na kuvilaani vitabu vya Mwenyezi Mungu, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa si vigumu sana yeye huyo mchawi anapotengeneza yule kiumbe, anapokwenda kumtuma kwa mtu, kwa Gozbert labda, anapokwenda kumtuma kule, anamuagiza yule kiumbe. Na siku zote kiumbe au jini mbaya hufanya kazi kwa mwili wa mwanadamu kulingana na namna gani kaagizwa. Akiagizwa kwenda kuua atafanya hivyo, akiagiza kwenda kuharibu uchumi atafanya hivyo, chochote atakachoelezwa ndicho atakachokwenda kufanya. Kwa hiyo sishangai mchawi ameshagundua kwamba Gozbert imani yake kubwa ni kwa Mungu. Huyu kiumbe tunamtumaje? Lazima tumtume na kwenda kumuaminisha kwenye akili ya kawaida ya Gozbert kwamba ametumwa na Mungu, kwamba hii gari si salama na hii gari inatakiwa kuchomwa. Kwa kiumbe huyo anapotoka moja kwa moja kwenda, ameagizwa na mchawi, anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu huyo, mambo anayokwenda kuyafanya ni yale ambayo ameagizwa tayari na mchawi, kwamba huyu imani yake ni kwa Mungu, tunakuagiza nenda kamuaminishe hivyo kwamba hiyo gari si salama, hiyo gari si salama, na useme kabisa kwamba yani mweke kwenye fikra zake, yani mawazo yake na fikra zake, ajue anazungumza na Mungu, asijue unazungumza na wewe pepo shari. Nenda kaingie kwenye mwili wa Gozbert, kamshawishi aweze kuchoma gari, na wewe uwe kama Mungu wake, usimame kama Mungu unayemshauri, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini katika Mungu kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo anapoingia yule jini mle ndani ya mwili, ni rahisi kuweza kutumia zile njia ambazo ameagizwa na mchawi, na ni rahisi kuweza kumshika yule Gozbert kwa sababu tu tayari ni mtu ambaye yuko kwa Mungu kwa 60%. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo ninachomshauri tu ni hicho. Ninachomshauri au ninachoshauri familia yake ijikite katika pande mbili kumsaidia. Na kama inahitaji kumpoteza itampoteza kweli kwa kuzembea na kupuuza. Lakini kama wataamua kumsaidia, basi njia ni mbili nilizozisema. Aende kwa watumishi wa Mungu au arudi kwa madaktari wa tiba asili kwa msaada wa kile kinachomwaffect sasa.
Wagumu hao.
Hapo ni pagumu, lakini ugumu mimi pia naweza nikasema kwamba siuoni, ni elimu tu. Mtu akishibishwa elimu anaweza, kwa sababu daktari wa tiba asili anatumia mitishamba ambayo kimujibu wa Biblia, nafikiri hata kwenye Biblia mitishamba imetajwa mle. Umeona, ingawa ni kwa asilimia kidogo, lakini imetajwa. Msahafu pia umetajwa, umetaja tiba asili tena kwa asilimia kubwa sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi ushauri ni yeye kujisalimisha katika nyanja hizo mbili. Akisema apuuze, narudia tena, wasifate mawazo yake, kwa sababu sasa hivi sio yeye. Sio yeye. Kinachoongea ni kilichopo ndani yake. Umenielewa? Naam, kwa nyanja hizo nilizozizungumza.
Sawa. Lakini natamani kufahamu kitu kimoja. Watu wanahisi ni nyota, masuala ya nyota, kwamba nyota ilichukuliwa 1 2 3, ni hivyo, watu wanahisi hivyo. Natamani kujua nje ya Goodluck Gozbert, nje yake yeye, tuzungumzie tu swala la nyota. Hivi kwa nyota ambayo iliibiwa, ilichukuliwa, upo uwezekano wa kuirudisha na mtu akarudi kwenye hali yake ya kawaida?
Nyota ambayo ilichukuliwa ipo uwezekano wa kuweza kuirudisha. Umenielewa? Mfano mtu ambaye amechukuliwa nyota au ameshushwa nyota zake, njia pekee kwa sisi madaktari wa tiba asili ambapo huwa tunatumia kuweza kuipandisha ile nyota kutoka kwenye 1 au kwenye 0 kuitafuta 12, nyota iliyotawala mwanadamu. Umenielewa vizuri? Na kama endapo pengine imechukuliwa, kwa sababu kuna kushushwa na kuchukuliwa, na ndio maana unaweza ukaona kuna watu na kuna misemo ambayo inasemekana mitaani huko. Unaweza ukaambiwa kwamba umemwona fulani fulani anatembelea nyota ya mtu, fulani anatembelea nyota ya mtu. Kwa nini anatembelea nyota ya mtu? Huyo fulani ana kawaida ya kuweza kuchukua nyota za watu na kuzitumia pindi anapokuwa anaona zina maslahi. Lakini akiona kwamba haina maslahi yoyote, basi anachokifanya ni kuidrop tu, kumharibia. Na unaposikia mtu anatembelea nyota ya mtu, mifumo ni hiyo niliyoizungumza. Naam, kwa hiyo inawezekana kuirudisha pia kuweza kuishusha. Naam.
Wewe ushawahi kupokea wageni ambao walikuja kwa swala la nyota na katika kuwakagua kuta kweli nyota zao zimeibiwa?
90% ya uchumi wote wa mwanadamu umekamatwa na nyota. 90% ya uchumi wa mwanadamu umekamatwa na nyota. Na ndo maana hata kwenye vipimo vyangu mimi vya asili, vipimo vya kiutamaduni, mtu yoyote atakayefika labda kwenye ofisi yangu, hatua ya kwanza kuweza kumfanikisha mtu huyo ni kuweza kumfanyia vipimo. Haijalishi amekuja mgonjwa, haijalishi amekuja kama muhitaji, kwa sababu kuna mgonjwa na muhitaji. Muhitaji ni yule anakuja tu kwenye shida yake, labda pengine mke wake ana shida, ana changamoto, labda pengine kuchepuka, mke wake ana gubu la mdomo sana na nini, vitu kama hivyo. Au tunasema ni wahitaji, wafanyabiashara au ni wahitaji yote hao. Umenielewa? Kwa hiyo pindi tunapokuwa tumefikiwa na watu kama hao, mara nyingi lazima apite kwenye kipimo. Haijalishi mgonjwa au ni muhitaji. Kwa sababu kama ni mgonjwa pia lazima tutagusa na kwenye nyota. Kalogwa, lakini kalogwaje? Kalogwa katika mfumo wa nyota. Nyota zake ni ngapi? Labda ni 3 au 2 au 0, hana kabisa. Umenielewa? Halikadhalika katika upande wa wahitaji, anapokuja mtu labda na changamoto ya mambo ya kiuchumi, biashara, uchumi umekamatwa na nyota. Kwa kitu cha kwanza tutaanza kumsachi kuanzia utosini mpaka kwenye ukucha wa mguu. Umenielewa vizuri? Kwenda kutaka kujua ni nini kinachomuaffect. Umenielewa? Katika nyota tutakutana na mabalaa, tutakutana na laana labda pengine huko, tutakutana na mikosi ambapo tunasema ni nuksi, tutakutana na vifungo, tutakutana na nyota zimeshushwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukishakutana na changamoto kama zile, njia pekee inayosalia ni kuweza kumpandisha zile nyota, kumrudisha, Kuweza kumuondosha labda pengine kama ana kivuli cha kukataliwa ndani ya mwili kukitoa, kama labda pengine ana nuksi kuweza kuziondoa, nyota zake labda ni 6 kuzipandisha ziweze kufika 12 zenye tawala ya mwanadamu. Baada ya hapo tunaziwasha zile nyota, anakwenda na